Yule baada ya kumpiga mtu alinichukua pale nielekee zangu Marekani, lakini kuna mtu akanifanyia kisirisiri.
Aha. Mtu kakanyaga waya. Hapo amemkalisha Mchina au Mrusi?
Mbona nimempiga Mrusi amezima tu hajaamini, eti Andrea.
Sasa alikanyaga waya nani?
Sijui ni nani. Tunaachana nayo.
Wewe si alikufuata?
Alinifuata kipindi kile, jua bahati mbaya nilikuwa sina simu ya smartphone. Nilikuwa na simu Nokia za tochi hizi. Kwa akanifuata hotelini, akanigongea, akanipa hela ya kula na nini na nini, akanipa bwana hela, bwana hii hapa. Na nini, chukua contact hizi hapa hizi hapa, nenda Tanzania, mimi nakutumia email na nini na nini uelekee Marekani.
Ongeza zako Marekani. Kwa sasa hivi ndugu yangu ungekuwa LA huko sasa hivi.
Sasa hata sikujui.
Dulla Mbabe wewe hapa nakwambia hata mimi angekuwa nijui.
Hivi hata ningekujua kweli?
Watu walikanyaga waya.
Ningekuwa huko unakujuaje?
Unanijuaje sasa?
Kwanza sasa hata Kiswahili nishasahau.
Alafu sasa hivi tulikuwa tunasikia bwana tuna bondia yetu bwana Dulla mwenzake Marekani anapia.
Yuko Marekani na mimi nisingerudi.
Usingerudi. Fight kubwa, fight za kibabe.
Bongo nyozo tu.
Dulla mi message tulikuwa tunakutumia DM ndugu yangu.
Kwani mngenijua? Ningebadilisha lugha yenyewe.
Lugha ungebadilisha.
Lugha ningebadilisha.
Ila watu bwana wakakanyaga waya.
Watu wakayaga waya. Sema ndo safi unajua kwa sababu nini? Unajua kumpiga chura teke. Yaani unaweza ukampiga teke kwa ukamkuta ndo kafika kule mnapotaka kwenda nyinyi wote ukamkuta ndo kashafika.
Kamuongezea mwendo. Anapotaka yeye kashafika.